kwa uzito mwingine kwamba subiri, Vicky, ulipata changamoto ya bosi wako kutaka kuendelea na wewe, si ndio? Si ndio? Lakini alitaka kuendelea na wewe nje ya mkataba. Kwa nini?
Sijajua yeye kwa upande wake alifikiria nini, but mi kwangu haikuwa sawa, kwa sababu alikuwa anataka nisitishe mahusiano yangu mimi na nyinyi, then tufanye kazi mimi na yeye. Alivyo introduce hiyo mada, I was say yes, kwa sababu nilikuwa naogopa, namfahamu kwamba nikisema no, shughuli itakuwa kubwa. Nilisema yes, ila nilimsema yes mdomoni, haikutoka moyoni. Kwangu mimi sio sawa. Yaani nahisi kama nakuwa msaliti, yaani usaliti sio kitu kizuri. Kwa hiyo nilimwambia ndio. Ila sasa nilichokifanya nilitoka ili nije niongee na kituo nione wananishauri vipi.
Aya, jamani mmesikia eh? Huyu dada ameongea neno kubwa sana sana mbele za Mungu. Bosi wake amemshawishi waendelee bila mkataba, yeye akaona atakuwa ni msaliti. Mkubali mkatae, hauwezi ukawa unaenda na bosi wako mnaendelea bila sisi. Huo ni usaliti na ni kutafuta laana. Kwa sababu wewe bila sisi huyo bosi usingemjua. Hata kama umemaliza mkataba, kama unataka kuendelea na kazi, katafute bosi wako kwa njia zako. Lakini usitumie njia ambayo sisi tumehangaika, tumefanya matangazo, tumefanya hizi nguvu zote tunazotumia mpaka umekuja kwenye hichi kituo. Alafu eti mkataba mmoja umeisha, wewe unaona kwanza wewe unagharamika nini? Unagharamika nini mpaka wewe unaona kwamba ukaendelee na mkataba bila bosi wako kuja kusaini mkataba? Bosi wako ndio analipia gharama za kituo ambazo tunaendelea kuwasaidia nyinyi na maelfu ya wadada waliopita na watakao kuja, si ndio? Maana yake unavyoenda kinyume unataka hichi kituo kife. Maana yake yani wewe hutaki wenzako wasaidiwe, si ndio? Ndio ubinafsi huo. Kwa hiyo unakuta dada mwenyewe, yani dada ni dada ambaye ni wa mfano. Ni dada wa mfano na ni wadada wachache. Wengi tunasikia stori zao, wamekuja hapa wamechukua dhamana zao na kutudanganya, oh, mimi sasa hivi naenda kufanya biashara, anarudi kwa bosi wake. Hiyo ni laana. Ni nini? Laana ni utaratibu ambao Mungu ameshautengeneza kwamba kuna kazi za baraka na za laana. Umemaliza mkataba na sisi sawa, lakini kurudi kwa yule bosi kufanya kazi bila mkataba wetu wakati sisi ndio tumekutambulisha, hapana, hapo lazima kuna haki yetu ipo. Kama bosi wako anataka atumie utaratibu wa kizamani, si anataka akae na dada miaka 10 alipi chochote, aende kijijini akatafutie dada. Lakini kama anatumia kituo hiki ambacho tumehangaika kuhakikisha kwamba tunawaleta wadada na tunawaweka kwenye utaratibu, tunaweka kwenye mfumo, tunatengeneza culture ya utendaji wa kazi wa hali ya juu, sehemu ambayo akipata changamoto yoyote anawasiliana na sisi. Jamani, hiyo ni haki kweli? Sio haki. Kwa hiyo mimi namsifu dada kwamba amekataa, lakini kuna wadada huwa wanakubali. Na kwa kuwa wanakubali, Mungu ataongea nao. Hata hao mabosi tunasema sawa, wewe umemjua udada kupitia sisi, lakini kama unataka akulelee mtoto wako vizuri, Yaani unataka dada akulee, alee watoto wako vizuri, lakini hichi kituo ambacho ulimtambua huyo dada kupitia sisi, unatuona tena hatuna maana. Mungu atalipa. Kwa hiyo sisi kwa hilo huwa tunalikabidhi tu mbele za Mungu, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaamini sana katika haki, katika Mungu. Hata nyinyi mnajua kabisa jinsi tunavyofanya kazi na nyinyi. Mungu mwenyewe ni mkali pale ambapo unaenda kinyume. Bila hivyo angekuwa na shetani, si ndio? Mbona alimtupa? Kwa hiyo ndio hivyo, utaratibu ni ule. Ukifanya haki Mungu atakubariki. Ukifanya ya ovyo na hayo ya ovyo pia yatakukuta. Unatengeneza tu mambo yako hapo mbele. Kwa hiyo mimi hapo nimemaliza.
Sawa. Asante. Nafikiri feedback ya Vicky kazini ilikuwa ni nzuri. Alikuwa ni smart, ameonyesha uvumilivu, kujitambua, kujielewa, lakini pia ameonyesha kitu ambacho mabosi wengi sana wanapendaga kutuambia wakiwa wanataka dada. Wanasemaga wanataka dada mwenye hofu ya nini? Hofu ya Mungu. Mabosi wengi wanasemaga hicho kitu. Lakini changamoto inakuwa wanapofika kwao, hofu ya Mungu kwao wao hawana. Sasa Hofu ya Mungu kwako, kwa mwenzako wewe una hofu ya Mungu. Sasa kumchukua dada pembeni, hiyo ni hofu ya Mungu au hofu ya shetani? Kwa hiyo hapa sasa nani ameonyesha hofu ya Mungu, dada au bosi? Maana tunaambiwa sana, wadada wanaambiwa sana hawana hofu ya Mungu, hawana hofu ya Mungu, hawajatulia. Lakini tuna mifano ya mabosi ambao pia hawaonyeshi hofu ya Mungu wanaoitaka kwa wadada. Maana ukimwambia mtu hofu ya Mungu, na wewe lazima uonyeshe hofu ya Mungu. Kwa hiyo wewe unamwambia dada njoo tufanye kazi pembeni, achana na Wadada Center. Wewe una nia gani na huyo dada au sisi? Maana hata nyinyi wadada inabidi mjiulize hilo swali. Mkataba unakulinda wewe, unakulinda na wewe boss pia actually. Sasa unaposema tufanye nje mkataba, una nia gani? Kwa sababu hilo swali inabidi na nyinyi wadada mjiulize. Kama mkataba unakulinda wewe na unamlinda boss, kwa nini huyu anataka kufanya na mimi bila mkataba? Kuna kitu gani anakitaka? Lakini mwanzoni alikuja kituoni. Kwa hiyo nafikiri tumeiona hiyo trend, tunaendelea kuifuatilia na kuboresha mikataba, lakini utaratibu ni kwamba kweli kabisa mabosi ambao watakuwa wanafanya hivyo sisi hatutafanya kazi nao. Hiyo ndo maamuzi rasmi ya kituo. Lakini kwa Viki tukupongeze, sio tu kwa kufanya kazi vizuri, ndio maana mpaka sasa hivi uko kituoni na uko kwenye process ya kupata promotion. Viki alikuwa ni smart, lakini kutokana na background yake na kutuonyesha mwaka mzima anaweza kufanya kazi vizuri na feedback nzuri, Viki anakuwa promoted kwenda kwenye mishahara 300,000. Lakini muelewe, sio kwa sababu kakataa kufanya na bosi wake pembeni. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo tumeangalia, lakini ni kwa sababu ya utendaji wake wa kazi huko kwa bosi wake na background yake. Bosi wake alikuwa yuko radhi kumchukua kwa vyovyote, yuko radhi kutenda dhambi amchukue. Si ndio? Tuongee tu kiukweli. Kwa hiyo maana yake kuna kitu Viki anacho na sisi kituo tunafahamu, ndio maana tulimpa. Kwa hiyo nafikiri kwa hapo tuishie hivyo. Tutapata break kidogo, nafikiri tukirudi tutamalizia na dada wetu wa mwezi. Kinyang'anyiro sasa hivi kimekuwa kikubwa na hii ndio ya kufunga jamani. Workshop hii ni ya mwisho kwa mwaka huu. Disemba hatufanyi kwa sababu ina mambo mengi, watu wanasafiri, likizo. Kwa hiyo baada ya leo tunaonana tena mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tutamalizia tukirudi na dada ya mwezi, na wenye maswali kwenye zile notes zao mtatuletea, tutamalizia, basi tutakuwa tumemaliza wakati tunaendelea kula. Sawa, naam.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu,